Hola.
Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, habari za michezo na habari zinginezo zote ambazo zinatokea. Kubwa zaidi leo tunaangazia tetesi za usajili ambazo zimetokea, na tetesi hizi zinahusu klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wao wameonekana wakiwataka wachezaji kadhaa katika dirisha dogo hili la usajili ambalo litakuwa Januari. Sasa Yanga anataka nani na nani? Basi usiondoke katika sehemu hii ya Real Media, na nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, unaweza ukatuandikia pale ukasearch Real Media na unatupata moja kwa moja na kuandika maoni yako. Lakini Twitter pia unaweza ukatupata kwa jina la Real TV, moja kwa moja unaweza ukatukuta pale na ukatuandikia maoni yako. Lakini pia ukija katika mtandao wa Instagram utasearch kwa jina la Real TV underscore online, moja kwa moja utatukuta hapo na kuweza kutuandikia maoni yako. Sasa kabla ya kuchelewesha, nikwambie tu moja kwa moja twende kuanza kuhusiana na tetesi za usajili kunao katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambao Yanga pia wapo wanashiriki ligi kuu Tanzania bara na sasa wamekuwa wakiongoza ligi na huku wakishinda michezo yote waliocheza na wakitoa draw mchezo mmoja na Namungo. Lakini sasa tutakwenda kuangazia Yanga wanamtaka mchezaji gani na gani na kutoka nchi gani. Wachezaji ambao Yanga inataka, moja ya mchezaji ambaye inamtaka Christos Chota Chama, ambaye huyu Chama alikuwa katika klabu ya Simba na baadaye akaondoka na moja kwa moja kuelekea pale nchini Morocco kucheza katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Na sasa Chama anawezekana kurejea nchini, lakini haijajulikana sasa anarejea nchi gani, atakuja katika klabu gani. Ni swala ambalo bado watu wengi wanashindwa kupata ukweli, kwa sababu Simba pia na wao wametangaza nia ya kumtaka mchezaji huyo kumrudisha katika klabu yao. Sasa ukiachana na Chama, Yanga anamtaka mchezaji mwingine ambaye huyu anaitwa Fabrice Ngoma. Huyu ni kiungo Fabrice Ngoma, kiungo mkata keki, na mkubali sana mimi mwenyewe binafsi huyu jamaa. Sasa tutakwenda kumwangazia huyu Fabrice Ngoma ni nani hasa. Tutakwenda kumcheki ni nani hasa na pia anachezea klabu gani. Fabrice Ngoma, Fabrice Ngoma yeye anachezea katika klabu ya Raja Atletico Casablanca, ndo klabu ambayo yeye anaichezea. Na huyu Luamba Ngoma Fabrice ndo jina lake halisi, ni Mkongomani huyu, raia ya Kongo, na anachezea klabu ya Raja Casablanca na ni midfielder, lakini ana miaka 27. Kabla ya kujiunga na Raja Casablanca, inaonyesha wazi kwamba huyu Fabrice Ngoma katika klabu ambazo ashakuchezea klabu ya AS Vita 2017, lakini baada ya AS Vita akachezea klabu ya Ifenyi Uba huko nchini Kongo, lakini alienda katika free agent katika klabu hiyo hiyo ya Ifenyi Ubaha katika mwaka 2019, wakati akitokea AS Vita ya nchini Kongo mwaka 2017. Baada ya hapo akajiunga na klabu ya Raja Casablanca ambapo sasa anachezea katika klabu hiyo ya nchini Morocco. Huyu ni midfielder mwenye umri wa miaka 27, raia wa nchini Kongo, amezaliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 1994 na ni Mkongomani na pia anacheza katika timu ya taifa ya Kongo. Katika International Cups huyu amecheza katika kombe la CAF Confederation Cup ambapo amecheza michezo 9, na hapo katika michezo 9, lakini pia amechezea 2019, 2019 2020 amechezea Arab Club Champions ambapo amecheza michezo mitatu, lakini pia amechezea CAF Champions League michezo 10, lakini pia amecheza tena CAF Champions League michezo 10 sita tena katika mwaka 2019. 2020 amecheza michezo 10 ya CAF Champions League, 2019 akacheza michezo 6 CAF Champions League, 2018 amecheza michezo 4 katika CAF Confederation Cup katika hizo timu zote ambazo nimekueleza. 2021 amecheza CAF Confederation Cup michezo 9. Huyu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, midfielder huyu kutoka pale timu ya Raja Casablanca, ambapo sasa mchezaji huyu anachezea timu hiyo Raja Casablanca, lakini alitokea Ifeanyi Uba katika ligi ya Asia huko, lakini kabla ya hapo alikuwa anachezea timu ya AS Vita. Wakati ametoka AS Vita aliondoka kwa free agent, kwa maana kwamba bila kulipwa, bila kuuzwa, kwa maana mkataba wake ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo akawa amechezea hiyo timu ya Ifeanyi Uba. Katika mechi ambazo amekwisha kucheza, amecheza na timu ya taifa, alikuwepo katika bench ambapo timu ya taifa ya Kongo iliweza kushinda bao 3-0 katika uwanja Benjamin Mkapa, yeye alikuwepo pia na pia amecheza michezo mingi tu akiwa na Raja Casablanca. Alichezea pia mchezo kati ya Wydad Casablanca tarehe 11 mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 11 amecheza mchezo huo. Na mchezo huo ulitoka draw ya 1-1, lakini pia Rapid Queen Zemu alicheza mchezo huo pia. Kuna michezo mingi tu hapa, lakini pia alicheza mchezo kati ya Madagascar na Congo. Mchezo Madagascar na Congo kacheza pia mchezo yote miwili ya marudiano ameweza kucheza. Kwa hiyo mchezo ambao yeye hakucheza ni mchezo ambao kuna mchezo hapa timu ya taifa ulikuwa mechi ya tarehe 11 mwezi wa 11 2021, mchezo kati ya Tanzania na Congo, alikuwepo kwenye bench, na mchezo mwingine ilikuwa Defy El Jadidi ambapo yeye alikuwepo katika benchi pia. Hiyo ndio michezo ambayo pia aliweza kukaa katika benchi. Lakini kuna mchezo mwingine Yusufia Bekan ambao yeye hakuwepo katika kikosi kabisa, kuweza kujumuishwa, lakini pia alikuwepo katika benchi mchezo wa Benini na DRC Congo, lakini pia alicheza mchezo wa Tanzania ambao tutoka draw 1-1 pale nchini Congo. Lakini alikuwepo katika benchi pia mchezo Al Ittihad FC ambapo mchezo huo pia alitoka 4-5. Yeye alikuwepo katika bench. Lakini kuna mchezo alicheza AC Roma na Raja Casablanca ambao ilikuwa ni friend match, pia aliweza kucheza. Na Maghreb Fez Raja Casablanca 2007 aliweza kucheza pia, naweza kufunga goli. Kwa hiyo hiyo ndo historia fupi ya mchezaji huyu ambao Yanga wanamtaka. Yanga ambao wanamtaka anaitwa Luamba Ngoma Fabrice. Huyu ni kiungo wa timu ya Raja Casablanca, lakini kama nilivyokuambia awali ameweza kuchezea timu kama AS Vita na pia Ifeanyi Uba. Kwa hiyo amechezea timu tatu kwa sasa hivi, na sasa hivi anachezea timu ya hiyo Raja Casablanca. Huyu ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni midfielder, anachezea Raja Casablanca, miaka yake 27 na amezaliwa mwaka 94. Kwa hiyo huyu ndio mchezaji ambao wanamtaka Yanga. Sasa Yanga wanamtaka mchezaji huyu, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba mpaka sasa mambo yanaenda vizuri. Kwa huenda mchezaji huyu dirisha la usajili la Januari akatua kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Ni kusubiri kuona nini kitatokea katika klabu hiyo, lakini mpaka sasa kila kitu kimeenda sawa na taarifa tulizozipata kutoka vyanzo vyetu mbalimbali vinaeleza wazi kwamba Yanga wako tayari kumnasa mchezaji huyo kiungo kutoka Raja Casablanca. Kwa sasa hatuna cha ziada, bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Rick Media, asante sana.